Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Leo Mungu amenipa neema tujifunze. Topic ya leo nasema hivi kwamba je, una wito wa utumishi na wa kuwa mtumishi mkubwa duniani? Haya mambo yazingatie. Mwanadamu anapokuwa ameitwa na Mungu akamtumikie, ni mwanadamu ambaye asilimia kubwa anaweza kupitia vita. Si kwa sababu Mungu amekuita kwamba hutopita kwenye changamoto. Chunguza watumishi wengi wakubwa ambao Mungu aliwaita na aliweka wito mkubwa na neema kubwa juu yao. Miili yao imepitia kwenye uharibifu mkubwa, lakini roho na nafsi zao zipo salama. Chukulia mfano Yesu Kristo Bwana wetu. Majanga yaliyomkuta, walimkataa, wakamtemea mate, wakamdhalau, wakamwona si kitu, lakini mwisho wa mwisho nini kilichotokea? Leo ni mtakatifu wa watakatifu na ametukuka, na yeye ndo mfalme wa dunia nzima. Chukulia mfano nguzo 12 za Yesu Kristo, wanafunzi 12, ukiachana na yule muasi Yuda Iskarioti. Ina maana wale watakuwa kwenye ufalme wa Mungu kama nguzo ya Yerusalemu mpya. Kwa hiyo tunajifunza nini? Unapokuwa umeitwa na wito wa Mungu, kuna vitu anza kuwa makini navyo. Cha kwanza ni kuwaamini wanadamu kirahisi. Unatakiwa imani yako iweke kwa Mungu tu. Wanadamu wapende, wanadamu waheshimu, lakini Mungu tu ndo muogope, Mungu tu ndo muamini. Lakini cha pili, chunga usingizi wako. Ukiwa ni mtu wa kusinzia, ina maana hutofika kimataifa wala hutofika popote. Lazima uwe tayari kujituma. Sisemi usipumzike, hapana. Lakini lazima uwe tayari muda mwingi kuwa katika kuomba, muda mwingi kuwa katika kufunga, muda mwingi katika kuhubiri Injili, na muda mwingi kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Nakumbuka Mungu huwa anatembea zaidi na kusema na watu zaidi usiku. Kwa hiyo lazima uwe makini sana na maisha yako. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe tayari kuweka mbali na kulimiti muda kwa ajili ya mke na familia. Kama mke wako hataki kujitoa sana, ni lazima usitoe focus yako kubwa sana kwenye masuala ya familia. Yesu mwenyewe alisemaje? Alisema asiyeweza kuacha familia yake, ndugu zake, wazazi wake kwa ajili yangu na kujitwika msalaba wake kila siku, huyo si mwanafunzi wangu. Japokuwa alisema yule asiyewahudumia wakwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Na akasema ndoa iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Ni kweli, supply maradhi, supply upendo, lakini wasije wakachukua moyo wako kuliko Mungu. Mungu yeye ndo awe ni namba moja kwenye maisha yako. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ukisoma kitabu cha Mathayo 22:37, Yesu mwenyewe anasemaje? Anasema hivi kwamba tumpende Mungu kwa moyo, akili, fahamu, nguvu zetu zote na nafsi zetu zote, lakini jirani zetu au ndugu zetu au waume zetu au wake zetu au watoto wetu tuwapende kama nafsi zetu. Nina maana tukireason, tukitumia akili, tukitumia hisia na maamuzi sahihi. Kwa hiyo wengi, kama tunataka kuwa watu wakuu kwenye masuala ya huduma, ni lazima muda mwingi tuwe na Mungu, tukijitakasa, tukimuita, tukikaa kwenye uwepo wake. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4, maandiko anasemaje? Anasema tumtake Mungu na nguvu zake na tutafute uso wake siku zote. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yeremia 33:3, maandiko anasemaje? Niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, asema Bwana. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 7:7 anakuambia omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Na ukisoma Isaya sura ile ya 65 mstari wa 24 anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu na kabla ya kusema nitakuwa nimeshasikia. Soma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 26 anaambia atakayenipenda huyo ndiye atakayeniona, na ukiomba lolote kwa jina langu mimi nitalitenda, maana Roho Mtakatifu ametumwa ili aweze kuwasaidia msibaki yatima. Lakini mwisho kabisa soma kitabu cha Mathayo 21:21 mpaka 22 anakuambia yule mwenye imani asiyeona shaka, ya maana ndiye atakayempendeza Mungu na ataweza si kukausha mtini bali hata kuhamisha mlima. Lakini tukiomba lolote katika kusali, lazima tuamini tumepokea hata kwa kwetu. Lakini hayo yote yatatokea tunapokaa na neno la Mungu tukalifata na tukafata Yesu alivyofanya. Yesu alikuwa analala muda mwingine usiku na mchana, usiku kucha akiomba. Lakini pia tunaona anatuambia tuombe bila kukoma. Ukisoma kile kitabu cha tuombe bila kuchoka, ukisoma kile kitabu cha Luka 18:1, lakini wa Thesalonike wa kwanza sura ile ya 5:16 mpaka 18, Paulo mwenyewe anasema tuombe bila kukoma. Lakini pia Elia mwenyewe anasema tuombe kwa bidii. Ukisoma Yakobo sura ile ya 4 mstari ule, sura ya 4 mstari, ya 5 sura ya mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Mimi nakupenda, ningependa kama umeitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, just focus on what God called you for. Kumbuka tunaweza kuwahudumia wanadamu, lakini wa kwanza ni kuwa karibu na Mungu zaidi. Wanadamu wengi tunapokuwa tumeitwa, wengi uhusiano wetu unakuwa zaidi na wanadamu ili kuwatengeneza kama chambo cha kupata chochote kutoka kwao, na tunamsahau Mungu. Lakini Mungu anataka tumuite ili atuitikie na atatuonesha mambo makubwa. Kumbuka, haumtegemei na haumtumikii mwanadamu, bali unamtumikia Mungu. Mungu anapokuita anakuambia nenda unitumikie, unijengee madhabahu. Hajakwambia nenda uwatumikie watu. Ndio maana Mungu anaweza kukutuma kwa watu, nenda uwahubiri, lakini anawafanya moyo uwe mgumu ili aje awaangamize. Kama Farao alifanya hivyo. Watu wengi kwenye Biblia amefanya. Kipindi anamtuma Isaya alifanya hivyo. Kipindi anamtuma Yeremia na Ezekieli anawaambia watu hawatakusikiliza, maana ni nyumba ya kuasi, mimi nataka mabaya aje wakute kwa sababu ya maovu yao. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu, lazima tusikilize anataka nini kuliko sisi tunataka nini kifanyike. Mungu anaweza kuita akakuweka sehemu utulie kwanza mpaka wakati ukifika. Tunamuona nani? Tunamuona Musa ameitwa akiwa mtoto, lakini alikuja kufanya kwanza kazi akiwa na miaka 80. Yesu Kristo aliitwa tangu tumboni, tangu mbinguni, lakini alikuja kufanya kazi akiwa na miaka 30. Kwa na sisi lazima tujue hatujachelewa. Wakina nani hawa? Wakina Petro wameitwa wakiwa wanafunzi, lakini kazi walikuja kufanya baada ya siku 50 ya Yesu kwenda. Baadaye aliwaambia nisubiri Yerusalemu mpaka itakapowajilia nguvu juu yenu. Kwa hiyo kuna muda wa kusubiri. Wana wa Israeli kurithi nchi ya Misri, nchi ya Kanani, walitakiwa wapite jangwani. Walikuwa na muda pia wa kupigana na kusubiri pale Misri, miungu ikihukumiwa. Baada ya miungu kuhukumiwa, ndo tunaona wanatoka jangwani, wanapitia majaribu. Wale walioasi wakashindwa kutii, kunyenyekea na kuwa wavumilivu katika wito wao wa Mungu, walikuja kuangamia. Kwa hiyo wewe umeitwa na Mungu, acha kulalamika, acha kunungunika. Hata kama unapitia kipindi cha maandalizi, kumbuka hakuna ushindi bila maandalizi. Hakuna utumishi mkubwa na kuja kuwa kitu kikubwa hapa duniani au kuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani bila maandalizi. Yesu mwenyewe alijiandaa, ambaye ni chanzo na mkamilishaji wa imani yetu, kama Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili inavyosema. Kwa hiyo sisi lazima tumwamini Kristo, tutembee, tufanye yale yanayompendeza, tujitakase, tujioshe, tupende kusoma neno sana, tupende kuomba sana, tutembee katika ufunuo ule Yesu anaotupa, sio wenzetu wanachofanya. We watumishi wengi tunakopi na kupesti kwa sababu mtumishi fulani ameweka hiki, anafanya hiki, madhabahu yake yako hivi, basi na mimi nifanye hivyo. Rafiki yangu, usipotembea katika sauti ya Mungu, sauti ya Roho Mtakatifu, ya maana hautoweza kufika, maana Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kufanya usipotee. Sasa video zitakazofuata nitakuja kukufundisha namna ya kusikiliza Roho Mtakatifu vizuri na kufuata maelekezo yake. Wengi wanahisi Roho Mtakatifu labda ataongea kupitia masikio ya kawaida au macho ya damu na nyama au akili zetu za damu na nyama. Hapana. Yeye kuna namna ya kuongea kupitia ishara, kupitia ndoto, kupitia sauti yake. Kwa hiyo yote nitakufundisha ili uweze kukua katika misingi ambayo hutakuja kuangamia wala kukosa kumsikiliza Mungu duniani na kuweza kumpendeza kirahisi. Nawapenda. In Jesus' holy name. Thank you for watching.